Jina langu mimi naitwa Dr. Ipyana Kibona. Watu wananifahamu kama Dr. Ipyana. Mimi ni daktari kwa taaluma, lakini pia dole gumba langu, yaani mjini nimejulikana kwa sababu nafanya worship music, ambapo mimi nimeilebo kama ibada music. Natumia mziki kumwabudu Mungu. Udaktari ulinifundisha jinsi ya kurelate na watu, kwa sababu huwezi kukihudumia kitu usichoweza kukigusa at the end of the day. Hata Yesu mwenyewe alitoka mbinguni akaja kuwa kama mwanadamu ili aweze kutuhudumia sisi. Kwa hiyo udaktari ulinifundisha zile rapport, kwa sababu hauwezi kumtibu mgonjwa usiyeweza kumnyenyekea. Kwa mgonjwa anapofika pale lazima ujishushe ili akupe siri zake zote na uweze kumsaidia. Vivyo hivyo hata mziki. Mziki wako ili uweze kupenya vizuri inabidi watu wauelewe na uwe very humble na kiasi kwamba uweze kuwafikia watu. Kwa hiyo udaktari umenisaidia kwa that extent, lakini pia kwa saizi nimemeja sana kufanya mziki kwa sababu niligundua kwamba mziki wa kwangu unaweza kuponya zaidi na unaweza kwenda sehemu nyingi kuliko nikiwa daktari na kuwa localized kwenye hospitali moja na watu lazima wanifuate. Saizi mziki mimi unaofuata huko, unaponya nafsi zao, unaponya miili ya kwao pia, kwa sababu ninafanya worship ambayo inamgusa Mungu na Mungu anawagusa watu. Yeah, actually nilifanya live recording ya video. Sema nikachukua ile audio nikaenda kufanya mixing na mastering South Africa, na actually nikafanikiwa, ndo nilioanza kuitoa. Sasa watu wengi wamezoea ukiwa unatoa video, watu wengi wamezoea unaanza na video, lakini mimi nilitaka nianze na audio kwa sababu sikupata muda kuanza kusubiri mpaka video zitoke. Lakini actual video nayo ipo ambayo soon itatoka mwezi wa 12 mwanzoni. Namshukuru Mungu, mapokeo ni mazuri kwa sababu nafanya distribution kwenye digital platform zote duniani, iTunes, Boomplay na kila kitu huko, lakini pia nafanya physical distribution na actually sikuwahi kupata distributor, lakini mimi mwenyewe ndani ya wiki mbili nisha supply copy kama 450. Kwa hiyo na bado nashindwa kuweza ku meet the demand kwa sababu niko mwenyewe mwenyewe kiivo na watu wachache ambao wananisaidia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mapokeo ni mazuri na ni makubwa sana, na namshukuru Mungu kwenye digital platform, kwenye Boom nishakuwa kwenye top 10 album, kwenye iTunes South Africa nishakuwepo kwenye namba 9 kwenye ile wiki ya kurelease kati ya album 200 za nchi za watu. Kwa hiyo Mtanzania pia na mimi nikuwepo huko. Namshukuru Mungu, mapokeo yamekuwa mazuri sana kwenye Ibada 2018. Bro, sio kwa sababu sipendi sana mshahara, ila nimejaribu pia kuapply hata hizo kazi kwa sababu nilishafika level kubwa ya kwenye management. Kampuni mengi yanagwaya yanavyo bana, wewe qualifications zako kubwa kuliko sisi tunavyotaka kunani. Kwa hiyo sio kwamba sitaki, nimetafuta kazi hivi karibuni, haijawa rahisi kupata. Kwa hiyo ni kama vile ambavyo Mungu analazimisha kubaki kwenye ile game hata kama anataka niondoke. Kwa hiyo is more than kupenda, ni more than wito kwamba Mungu ananilazimisha nibaki. Lakini kumbuka kwamba ndani ya kuacha udaktari huu mwaka nishapataga vitu ambavyo sikupata nilivyokuwaga daktari. Kwa hiyo sio issue tu ya mshahara, kwa sababu nimepitishiwa magari kama matatu mkononi mwangu wakati sipo kwenye kazi. Concert niliyofanya nimefanya zaidi ya milioni 40. Kumbuka nimeenda South Africa, sina mshahara wa daktari. Nimeishi South Africa siku 21, nimelipa hela studio, nimefanya mishemishe kibao huko, lakini sina mshahara wa daktari. Kwa hiyo kumbuka hiyo pesa inatoka. That means Mungu ananiambia kwamba you can still be better, much better than ulivyokuwa daktari unavyokuwa unanitumikia mimi. Kwa sababu.